Mheshimiwa Mlezi CPA Makalla, karibu sana Dar es Salaam. Dar es Salaam tuko salama, pamoja na yote uliyoyasikia, watu wamepita, lakini tuko salama. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa mmeona tunakwenda haraka haraka, hali ya hewa sio nzuri. Na msemaji mgeni wetu rasmi hapa ni CPA Makalla. Sasa naomba kwa heshima na taazima nimkaribishe mlezi aje kuzungumza na nyinyi. Karibu sana mlezi.
Huyu anaitwa Abdul Kambaya, alikuwa msemaji wa chama cha CUF, baadaye akaenda Chadema. Tunaye Chama cha Mapinduzi. Hamna maiki wakusikie sauti tu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Tupo na kamanda wa mapambano Amos Makalla na kazi itaendelea kwelikweli mikoani huko.
Asante sana. Ninaye aliyewahi kuwa mbunge wa Mchinga kwa tiketi ya CUF na pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa vijana taifa chama cha CUF. Huyu si mwingine anaitwa Bobali.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ingekuwa tuko uwanjani pale South Africa jana, ningesema mwenezi anakabia juu, high pressing. Nawashukuru sana, tuko pamoja.
Asante sana. Kwa hiyo hao tumezunguka nao nchi nzima na mtawasikia kesho, kesho kutwa na baadaye tunaenda. Lakini nimemwona na ndugu yangu kutoka Morogoro, yeye ni wa hapa hapa Dar es Salaam kwenye mikutano ya Dar es Salaam, naye anaitwa Marcus Mgweno, dokta huyu Albanie.
CCM oye! Naomba niseme nanyi neno moja. Shikeni sana mlicho nacho, kule kwingine ni waongo tu.
Asante sana. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan! Dr. Samia Suluhu Hassan! Tupo katika ziara za mikoa mbalimbali. Tunazo salamu mbalimbali tunazileta kwenu na hasa kuelekea katika uchaguzi mkuu. Nimefanya ziara na katibu mkuu mikoa 20, lakini kwa wiki 4 nimefanya ziara katika mikoa 4 na Dar es Salaam nakuja kutimiza wajibu huo, moja kama mlezi, lakini katika ratiba ile tulionayo sasa. Kwa hiyo tuko Dar es Salaam, na Dar es Salaam tunakuja baada ya nyinyi katika mkoa huu kushuhudia vituko mbalimbali vya wenzetu ambao wamepita wakafanya mikutano katika wilaya zote, lakini kubwa la kufurahisha ni namna ambavyo wananchi wa Dar es Salaam wamewakatalia Chadema. Mikutano yao ilidorora sana. Kuna bahati nilikuwa namuuliza mtu mmoja, vipi hapo mikutano imefanyika? Akasema hana taarifa. Nikamwambia amefanya kwenye kata yako, anasema hana. Nikajua imekula kwao. CCM oye! Kwa ndugu zangu, nianze kwa kuwashukuru sana wana Dar es Salaam Kwanza kwa imani kubwa mlionayo kwa Chama cha Mapinduzi na kukipa ushindi wa kishindo katika serikali za mitaa. Wilaya ya Ubungo katika majimbo mawili, wao baadhi ya viongozi wao wanatoka huku. Kwa hiyo kipigo walichokipata kimewafanya safari yao iwe nzito. Tumepata ushindi mkubwa, mmetupa heshima kubwa. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunawashukuru sana. Tuwaombe muendelee kutuamini, muendelee kushirikiana na Chama cha Mapinduzi. Tunatambua ushindi tulioupata si ushindi tu uliokuja hivi hivi, ni ushindi uliokuja kutokana na imani mlionao kwa Chama cha Mapinduzi, na hasa baada ya kuona mambo mbalimbali yakitekelezwa. Wamepita na wengine wametoka mikoani, hawaijui Dar es Salaam, wanaeleza mambo ambayo ni nadharia. Unapomwambia mtu kwamba Dar es Salaam hapa hamna maendeleo yoyote, sisi tuliozaliwa hapa na kukulia hapa tunaijua Dar es Salaam ya mapori na Dar es Salaam ya magorofa, tutakuona wewe mshamba tu. CCM oye! Ukija hapa eti Dar es Salaam hamna maendeleo, tunajua wewe mshamba. Dar es Salaam imepiga hatua kubwa ya maendeleo. Hatuna haja ya kueleza, mbunge hapa angeeleza, lakini yapo mambo ambayo yamefanywa makubwa sana. Kwa mfano, jimbo la Kibamba, mimi nilikuwa naibu waziri wa maji 2013, 14, 15. Tulishindwa uchaguzi wakati fulani kwa sababu ya kero ya maji. Na Dr. Samia baada ya kuelewa hilo akaleta miradi mikubwa ya maji jimbo la Kibamba. Anayesema maendeleo hayaoni, huyu alikuwa wapi? Barabara ya njia nne haioni. Dar es Salaam inapochimbuliwa njia nne kila mahali mwendo kasi, haoni. Ndio maana naishia ni washamba. CCM oye! Mambo yamefanywa mengi. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, natambua miradi mbalimbali ya TARURA, njia za kupunguza msongamano, natambua vituo vya afya, natambua hospitali za wilaya, natambua mambo mengi yaliyofanywa. Na yote haya pongezi ziende kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hatukatai, zipo changamoto ndogo ndogo. Tena hapa inanikumbusha wakati niko mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kuna maeneo ambayo ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambayo yako chini ya TANROADS. Nilimwachia Chalamila aendelee nao, na namkumbusha Chalamila aendelee kukaa na TANROADS kushughulikia maeneo ya wazi ili wafanyabiashara wetu wadogo wadogo wapate maeneo ya kufanyia biashara. CCM oye! Kwa hiyo yapo mafanikio na changamoto pia tunaendelea kuzitatua. Niwaombe tuendelee Kukiamini Chama cha Mapinduzi. Lakini pia pamoja na ushindi mliotupa mkubwa wa heshima, anayekuja kushukuru mnajua pia anakuja kuomba. Uongo kweli? Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na nyie mmeziona dalili, mmeona harakati zinavyoendelea. Kwa hiyo na sisi tumekuja kuwakumbusha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao mna rekodi nzuri, niseme nisiseme, taarifa mimi kama mlezi, mkoa wa Dar es Salaam ndio uliofanya vizuri kwenye uandikishaji wa wapiga kura. Na kama mmefanya vizuri kwenye uandikishaji, Dar es Salaam ndio mkoa wenye wapiga kura wengi kuliko mkoa wote Tanzania. Na kama mmefanya vizuri kwenye uandikishaji na bado ni wengi kuliko mkoa wote, basi kama walioandikishwa ni wengi na idadi ya watu wa Dar es Salaam ni wengi, na Dar es Salaam si ndio ngome ya Chama cha Mapinduzi? CCM oye! Maana yake yajayo yana CCM oye! Kwa hiyo mimi nimekuja kuwakumbusha kwamba tutakuwa na uchaguzi mkuu, na tuwaombe kwa maandalizi yaliyokwisha kufanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tunawahakikishia Chama cha Mapinduzi, mimi kama msemaji, tumejiandaa vya kutosha na tuko tayari kwa uchaguzi. CCM oye! Kwa hiyo mmesikia vyama ambavyo vimetia saini kanuni na maadili ya uchaguzi, vyama 18 viko tayari na Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi. Wale wenzetu ambao ni chama kimoja tu kinaitwa Chadema, wao wameamua kupumzika mwaka huu. Wameamua kupumzika, wameshindwa, hawakujiandaa. Kwa hiyo leo wanakuja na visingizio. Kwa hiyo ukisha saini, maana yake uko tayari kushiriki. Kwa kuwa hawakusaini, hawa hawatakuwa sehemu ya vyama vitakavyoshiriki uchaguzi. Kwa hiyo utasikia tu visingizio. Nataka niwaambie, uchaguzi sio kwa matakwa ya Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi ni kwa matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake kila baada ya miaka 5 lazima diwani achaguliwe. Kila baada ya 5 lazima wabunge wachaguliwe. Kila baada ya miaka 5 rais lazima achaguliwe. Uongo kweli? Wao akina nani watake uchaguzi uahirishwe? Wana ajenda. Lakini niwaulize, hivi ikitokea bi harusi ameenda saluni na kule ukumbini harusi imeandaliwa, alafu kope zikaanguka, harusi itaahirishwa? CCM hoye! Yaani wewe umeenda saluni umewekewa na zile kope, halafu bahati mbaya na shela lako vizuri, Unataka kuingia kanisani, kope ikaanguka, ndoa itafungwa ifungwi? Kwa hiyo uchaguzi upo pale pale. Walioangusha kope, harusi iko. CCM oye! Kwa hiyo uchaguzi unafanywa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzetu na wahurumia, na kwamba baada ya uchaguzi Chadema watabaki kama jukwaa la harakati, kwa sababu chama cha siasa lengo lake ni kushika dola, na katiba yao ibara ya 4 inasema watashiriki uchaguzi na kushika dola. Kwa hiyo Chadema, yani kuanzia sasa na kuelekea mpaka tunafanya uchaguzi na baada ya miaka 5, itakuwa kama jukwaa lolote tu, jukwaa la harakati, jukwaa la katiba, jukwaa la nini, kwa sababu wamepoteza mwelekeo na malengo ya chama cha siasa. CCM oye! Kwa hiyo, na unajua jukwaa la harakati kazi yake ni harakati. Yaani sasa hivi ukiwauliza Chadema mnataka nini, hawana, kwa sababu limekuwa jukwaa la harakati. Ndio maana unawasikia hivi katika akili ya kawaida, yule mtani wangu Heche yule huwa anaongea ongea naye, lakini kiutani. Wewe unakuja huku unasema wote mje mahakamani, yani Ubungo mahakamani, wapi Ukonga waende mahakamani, Kigamboni waende mahakamani, Kawe waende mahakamani, sijui Ilala waende mahakamani. Kwa akili ya kawaida inawezekana? Maana yake ndio jukwaa la harakati, yaani harakati la hawa wenzetu wako kwenye biashara, biashara ya kuwafurahisha watu wanaowatuma. Fanyeni hiki, fanyeni hiki, tupieni na picha, hamasisheni watu, tunajua. Niwaombe wa Tanzania tulinde amani, tusimame na Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuonyesha kwamba hao wako kwenye biashara. Nataka nipeleke message kwa wafuasi wa Chadema leo. Ukiambiwa jambo, akili za kuambiwa changanya na za kwako. Siku ile walipohamasishwa waende mahakamani, wanaambiwa wote tujae pale. Baadhi walienda, baadhi wakapambana na vyombo vya dola. Lakini viongozi wao, kilichonisikitisha, nianze na katibu mkuu Mnyika, wakati baadhi waliumizwa, yeye akasema naona aibu, mimi niko safi, sijafinywa mahali popote, naona hata aibu kusimama hapa. Nikasema sasa mliwatuma wenzenu, nyie viongozi mmejificha. Nikamsikia Lema Mchaga huyo ana jicho la hela kwenye tone tone, yeye akasema sisi hatukwenda huko, mimi na Sugu na Boni tulikuwa tumekaa mahali kimkakati tuwe tunaripoti.
Sasa wanachadema hamuelewi? Yaani wewe unaona kabisa sinema hii hata kama ya Kihindi, si unajua tu Sterling hapa ni nani? CCM oye! Nafurahi kwamba baada ya kutelekezwa ile siku ya kwanza, leo wamewajibu hawakuenda mahakamani, kwa sababu viongozi wako kwenye project ya biashara ili watu wapambane na vyombo vya dola halafu wao wapate pesa. Wanachadema, amkeni, msitumike.